Hi everyone, my name is Ezekia Chavala na napenda nikukaribishe katika kipindi chetu cha mziki cha siku ya leo. Na siku ya leo tunaenda kujifunza somo letu la mziki, na tutaanza na namna ya kuchambua funguo mbalimbali za mziki. Na leo tunaenda moja kwa moja katika ufunguo wetu wa A, namna ya kuchambua funguo za muziki katika ufunguo wa A. Na hapo unaponiona hapa nipo katika ufunguo wa, huu ni ufunguo wa A major, na A major imeundwa kwa noti za msingi 7, na hii ya 8 ndiyo hii namba 1 ambayo ndiyo hii hapa. Kwa hiyo namba 1, namba 2, namba 3, namba 4, namba 5, namba 6, namba 7, namba 8, halafu namba 8 ndiyo hii namba 1. Kwa hiyo ni A minor, I mean A major, B minor, C sharp minor, D major, E major, F sharp minor, G sharp diminished na A major. Hizi ndizo tonic solfa au muundo wa ufunguo wa A major. Na major chord ambazo zinatengeneza ufunguo wa A ni A major yenyewe hii hapa, na alafu kuna D major ambayo ni namba 4, halafu na E major ambayo ni namba 5. Sasa A major yenyewe inakamatwa namna hii. Kuna wale wenzangu na mimi ambao vidole vyao kwa kweli ni vinene, hawawezi kushika namna hii hivi hapa, kwa maana ya kidole chako namba 1 kikamate uzi wa tatu, wa 4, kidole namba 2 kikamate uzi wa tatu, na kidole namba 3 kikamate uzi wa pili. Wao wanashindwa kufanya hivyo, kwa hiyo inawalazimu wakati mwingine kushika kwa kulaza tu hivi. It's okay. It's okay. It's okay, hakuna shida yoyote. Kwa hiyo hiyo ni A major. Wakati namba 4 yetu tunaipata D major ambayo inakamatwa namna hii. Namna hii hapa. Kidole chako namba 1 kinakamata uzi wa tatu, freti ya pili. Kidole namba 2 kinakamata uzi wa kwanza, freti ya pili, na kidole chako namba 3, namba 1 kinakamata uzi wa tatu, namba 2 kinakamata uzi wa kwanza, namba 3 kinakamata uzi wa pili namna hii. Hii hapa inaitwa A major, E major chord. Baada ya hapo tuna kodi nyingine ambayo ni namba hii tunasema ni namba 5 sasa, ambayo ni E major, ambayo kidole chako namba 1 kinakamata namna hii. Hii hapa inaitwa, this chord is called E major. Kidole chako namba 1 hiki kinakamata uzi wa tatu hapa, kidole namba 2 kinakamata uzi wa tano, na kidole namba 3 kinakamata uzi wa 4. Kidole namba 1 uzi wa tatu, namba 2 uzi wa tano, na namba 3 uzi wa 4. Ndio inakuwa namna hii sasa. This is called E major chord. Sasa unachokifanya unatakiwa kuziunganisha hizi kutengeneza progression tofauti tofauti. Kwa mfano hapa nina sample ya hizi progression chache ambazo tunaweza tukazitumia kwa ajili ya kujifunzia. Tuanze na progression ya namba 1 ambayo inasema ni 1, upige 1, uende 4, uende 1, alafu uende 5. Tafsiri yake ni tumeshajua kwamba namba 1 ni A major, namba 2 ni D major, namba 1 tena ni A major na namba 5 ni E major. Kwa hiyo tafsiri yake maana yake utafanya namba 1 ambayo ni A major, alafu unaenda namba 4 ambayo ni D major, unarudi namba 1 tena ambayo ni A major, then unaenda namba 5 ambayo ni namba 5 ambayo ni E major. Kwa hiyo itakuwa sorry, gitaa ilikuwa liko off tune kidogo, lakini so it's 1 then 4 then 1 again then 5. Kwa maana progression ya 1 then 4 then 1 again then 5. Hiyo hapo ni moja ya progression ambazo unaweza ukacheza nazo katika kupiga chord, major chords za kwenye A. Ukitoka hapo sasa kuna progression nyingine hii hapa ambayo inasema piga 1 4 alafu 5 4, kwa maana ya A alafu uende 4 alafu uende 5 alafu uende 4 tena. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Ni kama unamalizia kwenye 4 eh? Ah, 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 ah. Ah, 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 ah. Okay, Progression nyingine ambayo anasema uifanye, fanya progression ya 1 5 4 5, kwa maana upige A major alafu uende 5, alafu uende 4, alafu uende 5, A major alafu 5 ambayo ni E major, alafu uende 4, alafu uende 5 tena. Hii hapa ndio progression ya 1 5 4 5. Ni progression tofauti tofauti hizi ambazo zinaweza kukusaidia kujenga stamina wakati unatafuta major chords mbalimbali katika ufunguo wa A. Ukitoka hapo sasa tunakutana na minor chords. Minor chords, minor chords. Hii ni nguzo namba 3 ambayo inatengeneza, inaunda ufunguo wa A. Amini ufunguo wote wa key. Cha kwanza nimesema muundo wa huo ufunguo kwamba inakuwa na zile tonic solfa degrees kwa maana ya do re mi fa sol la ti do. Lakini cha pili nikasema ufunguo wote unaundwa kwa major chords ambazo nimeeleza kwa kesi ya A tumesema namba 1, namba 4 na namba 5 zenyewe ni A plus D plus E zinaunda ufunguo wa A. Lakini ukitoka hapo sasa unakutana na minor chords. Minor chords za kwenye A ni B minor hii hapa, kuna C sharp minor pamoja na F sharp minor. Sasa nitakupigia katika mfumo tofauti tofauti. B minor inakamatwa hivi namna hii. Hii ndio ambayo nimeichora hapa, unaiona hapa, kwa maana ya kidole chako namba 1 kinalala kwenye ile fret ya pili, kidole namba 2 kinakamata uzi wa pili huu fret ya tatu, na kidole namba 3 kinakamata uzi namba 5 fret ya 4, na kidole namba 4 kinakamata uzi wa 3 fret ya 4. So inakuwa namna ile. This is called B minor chord ambayo ni namba 2. Kwa hiyo namba 1 ni A major, namba 2 B minor, namba 3 inaitwa C sharp minor hii hapa. Sasa hii hapa C sharp minor unaweza ukaipiga hivi ukaongeza na kidole gumba pale juu. Sasa mara nyingi vidole, wewe sisi wenye vidole vifupi tunapata shida sana. Kwa hiyo kama unaweza ukapiga tu hivi, au unaweza ukaipigia hapa mbele hivi. Hapa ni B minor, I mean B minor hii hapa. Ndio ukapigia C minor pale. Ukome umeokoa jahazi kwa maana kwamba umeenda chap. This is called C sharp minor ambayo ni namba 3 kimsingi. Kwa unaweza ukaanza namba 1 ambayo ni E A major, namba 2 B sharp B minor, namba 3 C sharp minor, namba 4 nakumbuka tushasema kwamba ni D major ambayo ni hii. Namba 5 tumeshasema ni E major ambayo ni hii. Hapo unakuja kukutana na namba 6 ambayo ni F sharp minor ambayo ni hii hapa hii. Unaikamata namna hii. This one is called F sharp minor. Kwa maana ya kidole chako namba 1 unakilaza kabisa katika fret ya pili, kidole namba 2 unakamata, kidole namba 3 unakamata huu hapa uzi wa this one. Uzi huu ni wa 5, fret ya 1 2 3 4, na kidole chako namba 4 unakamata uzi wa 4 fret hiyo hiyo ya 4. Kwa inakuwa okay. Ukitoka pale kuna unaweza ukapiga sasa na diminished ambayo ni namba diminished chord sasa ambayo ni namba 7. Unaweza ukaitumia hii hapa au ukaitumia hii. I prefer this kwa sababu ni rahisi na iko simple sana. Hii hapa. This one. Una kidole chako namba 1 kinakamata uzi wa 3 fret ya kwanza, na kidole chako namba 2 kinakamata uzi wa kwanza fret ya kwanza. Na kwa hivyo. Kwa hiyo inakuwa do re mi fa so la ti do. Okay, hizo ndizo zilikuwa ni tonic solfa ambazo ni do re mi fa sol la ti do katika ufunguo wa A, lakini katika namna ambayo ni rahisi. Sasa kuna namna ambavyo mimi huwa nafanya pia. Kwa wale wanaofanya solo watakubaliana na mimi. Unaweza ukafanya do ikawa vile, B minor ikawa hapa, C sharp minor ikawa pale, fa ikawa pale, alafu 5 ikawa pale, 6, 7, alafu 8. Oh, so inaweza ikawa do re mi fa Chavala. Until next time, unaweza ukanifollow, ukasubscribe my YouTube channel. Episode itakayofuata tutakuwa na kuchambulia ufunguo wa A sharp. Kwa hiyo nakukaribisha uweze kusubscribe hii channel. Lakini nifuatilie Instagram napatikana kwa Ezekia_Chavala, lakini hali kadhalika YouTube napatikana, I mean TikTok ni Ezekia Chavala. God bless you. Ukitaka mafunzo ya muziki private, tunakuwa na madarasa kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Nitafute kwa namba ya simu 0621 029 725. God bless you. Welcome to my academy. Asante.